Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. So guys, kuna hii story that imekuwa ikienda viral sana pale hivyo kwenye mtandaoni after Dem wa Facebook kwenye ile interview yenye aliweza kufanyishwa ile siku ya show ya Oga Obinna, there's something that Dem wa Facebook aliweza kubonga pale hivyo, na after that tuliweza kuona pia Oga Obinna aliweza kurespond, na kulingana na the response za Oga Obinna na hata the video that Oga Obinna aliweza kufanyishwa after the interview that Dem wa Facebook aliweza kufanyishwa, there's a lot of people wenye walibaki wakijiuliza maswali mingi sana. Na guys, tukianzia tu nyuma kidogo, nakumbuka hizi vitu zilianza ile siku yenye Oga Obinna aliweza kumuita Dem wa Facebook sis. After that a lot of people wenye pale hivyo kwenye mtandaoni, a lot of people walileta noma sana na pia kuweza kumwambia Oga Obinna that inaweza kuwaje after hiyo a long period of time yenye wamekuwa wakifanya kazi na Baby, na hata kama mmeacha kufanya kazi pamoja, kama mlikuwa mnaitana babes, like mlikuwa na hiyo vibe, haifai kufika ati place fulani tena mnakuja pale hivyo kwenye mtandaoni mnaanza kuitana sis and bro. So niliona a lot of people waliweza kuingia pale hivyo kwenye mtandaoni na kisha kuweza kusema that hapo kwenye venye Obinna aliweza kukuja pale hivyo na kisha kuweza kumuita baby sis, hakuweza kufanya poa, because hata after that pia niliweza kuona baby pia aliweza kuja pale hivyo kwenye page yake na akaweza kuposta video fulani pale hivyo akiwa na Swings Mauno pale hivyo kwenye ile video yake ya umbea, na pia akaweza kumuita Oga Obinna bro na kisha kuweza kumwish all the best, kumwambia that yes, umeniita bro, umeniita sis, sorry guys, umeniita sis, but sijafurahia venye umeniita sis, lakini bro na kuwish all the best because the things that umekuwa ukinifanyia zimekuwa good things, like toka tupatane na wewe tumekuwa tukimove vizuri, like hatujai kosana. Na guys, kusema kweli toka Obinna and Baby waweze kumeet, tuseme tu from hapo last year venye waliweza kumeet, the things zimekuwa zikienda fiti, tukiangalia pande ya Baby na pia tukiangalia pande ya Oga Obinna, like kumekuwa na a big change. Na unajua saa zingine pia kwenye life kuna kuwaga tu na yule mtu mmoja mwenye Mungu anakuanga tu amekupangia, like that person mkimeet na yeye lazima kila kitu itaweza kuchange. Nakumbuka hapo nyuma after Obinna, hiyo time yenye Obinna and Baby waliweza kuacha kufanya videos pamoja, kuna some of the people wenye walikuwa wanasema that Obinna alikuwa anamtumia Baby ndio nyota yake iweze kung'aa. Some of them pia walikuwa wanasema that Baby sijui sasa after ameacha kufanya kazi na Obinna ataweza kuisha. Kulikuwa na a lot of things. Na guys, tunasemanga that once watu wanakubongelelea, jua kuna ka move yenye una make pale hivyo. Yeah, because kama hakuna move yenye una make, hakuna venye watu wataweza kubonga. Na pia kama hujaanza kufikia watu mob, hakuna venye watu wataanza kubongelelea jina yako ama mtu kubongelelea kenye unafanya. But ukiona watu wameanza kubonga some stuffs about kenye unafanya, ama some of the people wameanza kuja kwenye pengine some of people wameanza kuja kwenye life yako ili wakurekebishe, wakwambie that hapa hujafanya poa, unafaa uchange you, uchange that ndio vitu zirudi poa. Kama hujaona hao watu wakiingia kwenye life yako, jua tu hakuna change yenye una make pale hivyo. But ukiona watu wameanza kukuongelelea, watu wameanza kukurekebisha, lazima tu kuna move fulani yenye una make. Na tunasemanga that kwenye hii life sio kila mtu anakupenda, yeah? Kuna some of the people wanakupenda na kuna some of the people wenye pia wanakuchukia, like lazima hizo nazo zinakujanga tu naturally. Like mtu anakuchukia hata kama akujui, hamjai meet, lakini anakuchukia tu, anakuambia hiyo kenye unafanya huwezi. Kuna some of them wenye pia watakwambia endelea kufanya kenye unafanya zaidi. Like kuna wenye watakuaminia na pia kuna wenye hawatakuaminia. Kuna those type of people, like kuna different people kwenye maisha lazima wapate, yeah. But kupitia the post that iliweza kupostiwa juzi after ile interview ya Oga Obinna, kulingana na the post iliweza kupostiwa juzi after ile show ya Oga Obinna, The interview that Dem wa Facebook aliweza kufanyishwa pale hivyo na kina Trudy Kitui, kulingana na something that aliweza kusema pale hivyo, then after that pia Obinna akaweza kuja pale hivyo kwenye mtandaoni na kisha akaweza kureact, like kuweza kurespond. Ilikuwa inaonyesha watu vizuri that these two people like wako in love, like wanapendana sana, hata kama waliamua kuficha some of the stuff. Or just tunasemanga that mapenzi ni kitu yenye haiwezi fichwa. Oje once unapenda mtu, wallahi hautaficha hata ufanye nini, because love, true love by the way, sio rahisi kufichwa. Mnaweza sema like mnaweza jaribu kuficha some stuff kwenye mtandaoni, lakini mkikuja tu pale hivyo mpost ka kitu tutajua tu, mkipost tu ka kitu tutajua tu these two people wanapendana. Yani venye tu sasa hawataki mambo mingi za mtandaoni, wanajaribu kuficha, lakini guys, kusema tu kweli, hata nyinyi mnaweza tell kulingana na vitu zenye Obinna amekuwa akipost kwenye mtandaoni na vitu zenye Baby amekuwa akipost na kulingana na the interviews zenye wamekuwa wakifanyishwa both sides Obinna, ama saa zingine pia the interviews zenye pia Baby amekuwa akifanyishwa, imekuwa ikionyesha watu vizuri that these two people wanapendana. Yeah, like watu wenye wanapendana, unaona tu the words zenye pengine wanatumia kwenye interviews, and also nimekuwa nikiona Obinna amekuwa akificha some of the stuff zenye amekuwa akiulizwa sana sana kuhusiana na story yake na Baby, na pia Baby amekuwa akificha a lot of stuffs, na pia inakuanga poa sana kuficha some of the stories, usiweke tu kila kitu wazi kwenye mtandaoni. Ya, na hizo ndio zinafanya pia contents zao zinaendelea kukua tamu sana, like wanaendelea kutrend. Unajua tuseme toka Obinna and Baby waanze kutrend na toka waanze nyota zao zianze kung'aa pale hivyo kwenye mtandaoni, saizi inaenda like a year and a half, na ni kitu fulani yenye sio rahisi by the way. Ya kama hujitumi sana na kama pia watu hawajakupokea vizuri, sio rahisi sana ucheze kwenye like ukae kwenye game for a year and a half ukishinda tu ukitrend. Na pia tunasemanga that some of the things pia zinakuanga blessings za God, eh? Wajua kenye Mungu amepanga ashapanga, na Mungu akisema utatrend hata forever utatrend, because tunasemanga that kuna some of the things that Mungu ndiye anapanga, like hii ya Obinna and Baby ni Mungu ndiye anapanga, na tunasemanga that kenye Mungu ameweka pamoja, kama ni Mungu aliwaweka pamoja, yeah? Hata kama tuseme the way watu wanasemanga kwenye mtandaoni that Obinna and Baby waliweza kuachana, hata kama waliweza kuachana guys, kuna tu siku yenye itafika wataweza kurudiana pamoja, because these two people ni God aliweza kuwaweka pamoja. Yeah? Oja ndo ifike point fulani yenye mafans wanaanza kumwambia Obinna that nataka ufanye kazi na Baby. Hii ni lazima Mungu ndiye aliweza kuweka hii ni lazima Mungu aliweza kuweka hiyo bond pale hivyo, na that's why mliweza kuona like venye tu Obinna aliweza kumuita Baby tu hivi, kila mtu aliweza kumkubali Baby na kisha kumwambia Obinna that wanafaa kufanya kazi na Baby because of the vibe yenye wako nayo pale hivyo. Yeah. So hata kama Obinna aliweza kumuita Baby sis na Baby akaweza kumuita Obinna bro, these two people, ile hiyo tu ilikuwa tu mambo za mtandaoni guys. Nasema that saa zingine pia mambo za mtandaoni isifanye like tuone kama mtu fulani ni mbaya ama kuna watu ama wamefanya hii, like to focus na kenye wanafanya na tuzidi kwa support manze, tuingie pale hivyo kwa Baby tumsupport pale hivyo kwa Ombea, na pia tuingie hivi side ya Obinna pia tuweze kumsupport pale kwa Zabe, because these two people wanafanya kazi amazing sana. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video. Na ingie pale hivyo kwenye comment section useme wewe maoni yako ni gani. Unaona like Obinna and Baby wako pamoja ama wayuko pamoja? But mimi nataka niwa show that these two people wako pamoja. Acha tuwape time, then from there vitu zitakam, because story ni mingi na mmeona juzi vitu zenye bro wa Oga Obinna Leslie aliweza kusema.